Mbona sisi hatuwaoni au mashabiki wa upande wa pili kwenye mambo yetu? Mbona hatuwaoni wakija kwenye ofisi zetu? Mbona hatuwaoni wakija kufanya mambo ya Simba? Yaani wakaja kushirikiana kwenye mambo ya Simba, ofisi za Simba maybe wamekuja au wameenda sehemu ambayo kunahusiana na Simba, umeona sijui wako na mtu fulani, wako na mtu fulani. Mbona wao hatuwaoni wakifanya hivyo vitu? Mbona wao vya kwao havivuji au hawavisemeki? Kwa nini inatokea ni upande wenu tu? Influencers wa Simba, why inatokea ni upande wenu hadi tunafikia hatua ya kuaibishana, tunaiaibisha klabu yetu? Ndio maana mnaitwa njaa, mashabiki njaa, njaa nyingi, machawa, mnaitwa vitu vingi. Wao hawashiriki kwenye mambo yetu, na hata wakishiriki haukuti maneno kama haya ambayo yanazungumzika saizi. Hukuti sijui vitu kama hivi ambavyo wewe leo niambie wewe shabiki wa Simba, niambie wewe Mandala, niambie na shabiki wengine ambao hayo mambo yanatokea. Hebu niambie leo, ingekuwa yale aliyozungumza Mchome anazungumza shabiki wa Simba kumsemea mchezaji wa Yanga, imagine nini kingetokea? Yaani kwa wale tu mashabiki wa Yanga waliokuwepo eneo lile, imagine nini kingetokea pale. Mumseme mchezaji wao, nini kinatokea? Lakini nyie mnafanya nini? Mnaendekeza hayo mambo. Hatukatazi kuwa na marafiki, hata sisi tuna marafiki ni Yanga. Sisi wengine tumezaliwa na wazazi wetu ni Yanga. Mimi nimezaliwa mama yangu ni Yanga, mama yangu mzazi. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni familia zetu, wengine ni marafiki zetu. Lakini hatufikii hatua ya kwenda kuwa na tabia kama hiyo. Hakuna tabia kama hiyo. Lakini nyie mnaenda kuendekeza mpaka vitu vya kuja kuwekana wazi. Kama nyie ni marafiki, alafu inatokea rafiki yako anaweka siri zenu hadharani, huyo anafaa kuwa rafiki? Afu wewe bado umemng'ang'ania. Kama walishai kufanya mara ya kwanza wakakuchomesha, kama unavyosema walikuchomesha mara ya kwanza, maanake ukaenda tena ukarudia, hapo tatizo ni la nani? Hebu nikuombe Mandala, kwenye hili umefanya makosa. Haina haja hizo bato mnazotupiana mitandaoni, haina haja ya kuanza kuaibishana, sijui na kuanza kutoana siri zenu.